Lengo letu kubwa ni kuinua soka la wanawake nchini Tanzania na kutoa dhana nzima ile ya wanawake kujiona kwamba anapocheza soka la kiume na yeye ajibadilishe, ajiweke katika mtazamo kama mwanaume. Hivyo vitu havina umuhimu wowote. Unaweza ukacheza soka la kiume na wewe ukacheza soka ambayo ni football. Yaani unajua ile tukisema kwamba ni wanaume na wanawake kidogo ndio inaleta hiyo mtu kuona kwamba yeye ni mwanamke lakini anacheza soka la kiume. Yaani tuchukulie kwamba soka ni mchezo ambao mwanamke anacheza na mwanaume anacheza. Kwa hiyo mwanamke akicheza asionekane kwamba yeye anataka kujibadilisha kuwa mwanaume, hapana. Anacheza soka kama mwanamke na ajichukulie hivyo. Kwa hiyo tunataka tuondoe hizo dhana, na pia tunataka kuhamasisha wanawake washiriki kwa wingi katika mchezo huu wa soka, na isionekane kwamba soka ni ya wanaume. Hapana, soka ni ya kila mtu, ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tunakuja na mashindano haya, tunakuwa na hizo kauli mbiu, tunakuwa na malengo mbalimbali, tunaweka pia awareness ya mambo ya ukatili wa kijinsia na mambo mengine, tunatoa unyanyapaa katika jamii, manake jamii inamuona mtu ambaye anacheza mpira wa kiume ambaye ni mwanamke, yani anaonekana kwamba mtu akicheza soka ambaye ni mwanamke anaonekana kama sasa amejibadilisha kuwa mwanaume. Hapana. Hakuna changamoto kubwa tuliona, yani sana sana tumeona kwamba huu mpira bado, yani bado uko chini, yani haujajulikana. Yani kwa mfano kama hivi tunavyoona wanacheza labda Simba na Yanga wanaume, unakuta Tanzania nzima inastuka, yani kila mtu anakuwa attention kusikiliza, jamani leo Simba na Yanga wanacheza. Lakini watakapocheza wanawake hakuna mtu atakayestuka. Yani bado soka hii ya wanawake watu hawaipi uzito, yani bado iko chini.
Mashindano haya kama nilivyosema awali ni kwa kuwapa sapoti wanawake kama tulivyokuwa tukiwapa sapoti miaka hiyo yote, miaka karibuni 40, miaka karibuni 30. Kabla ya kuja wanawake 100,000, sisi kama viongozi wa mpira wa kike tumekuwa tukiwasapoti wanawake, tukiwapambania, tukipinga unyanyasaji wao wa kijinsia toka kabla zijaanzishwa hizi taasisi. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizi, kuhitaji sapoti yetu sisi, mimi kama mimi nililazimika kwamba lazima niingie, kwa sababu ni mdau mkubwa wa wanawake, ni mdau mkubwa wa kuwatetea wanawake muda mrefu. Kwa hiyo tumewapa sapoti kama tulivyokuwa tunawapa sapoti wakicheza mpira, na ndio maana tupo kwenye kamati hii ya maandalizi na kamati ya kuandaa mashindano haya. Kama tulivyosema, mashindano yatakuwa na timu 4 ambayo ni Evergreen Queens Football Club ya Temeke, kutakuwepo na Sayari Women's ya Ilala, watakuwepo Temeke Sisters ya Temeke, watakuwepo Masala ya Ilala. Tumeweka zawadi, tumewezesha timu zote shiriki zitakazoshiriki katika mashindano haya zitapewa seti moja ya jezi, seti moja ya jezi ambazo jezi hizo ndio zitatumika katika mashindano yatakayofanyika katika uwanja wa Buliaga pale. Mashindano yatafanyika kwenye uwanja wa Buliaga na kila timu itapata mipira miwili, na marefali vile vile tutawanunulia sare na zawadi zitakuwepo. 500,000 bingwa, 300,000 mshindi wa pili na 200,000 mshindi wa nne.
CEO wangu kulifanya hili swala kuwa kubwa na bado litaendelea kuwa kubwa kwa ajili ya watoto wa kike. Kucheza mpira sio kama ndo kuwa mwanaume. Kama mimi binafsi nimeolewa na watoto wangu, maisha yanaendelea, na pia nikiamua kurudi kwenye mpira narudi nacheza mpira na maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba wamama msiwakataze watoto wenu kuja kwenye mpira, waache wacheze watoto mpira, maana mpira ni kipaji na pia ni kipato pia katika maisha ya baadaye na maisha sasa hivi.
Kwanza kabisa namshukuru CEO wetu Tano Mwera kwa hichi kitu ambacho anaamua kukianzisha kupitia taasisi yao Pinga Wanawake na Ukatili. Nikiwa kama meneja na mimi najua kabisa changamoto ambazo tulizipitia tukiwa kama ni wachezaji. Watu wengine wanaona labda hao wanacheza kama ni wauni, sisi tunahakikishia sisi sio wauni, sisi tuko vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunaileta hii kupinga, ina maana hata wale wazazi walikatishwa moyo watoto wao kucheza ili soka, basi wajue kwamba soka lina faida na soka linalipa, wasiwakataze tena watoto wao.
Ili mimi nilipokea kwa furaha zaidi, na niseme tu kwamba CEO Niseme tu kwamba sio ambaye uliweza kutoa wazo hili na kuweza kutuona sisi, kwa sababu kuna michezo mingi ambayo unaweza kutoa kusambaza hiyo elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia hasa kwa wanawake, ambao ungeweza kupeleka kwenye netball, kwenye basket, lakini wewe uliona kwamba ije kwenye mpira wa miguu wanawake hasa ndio wanapopata changamoto kubwa zaidi kuliko michezo mingine ambayo imeshazoeleka. Huu mchezo umeonekana ni mgeni, na watu kuingia moja kwa moja imekuwa ni shida. Sisi tunakushukuru kwa sababu umekuja kutusapoti. Sisi ni jinsia ya kiume, lakini tuliona kwamba tuweze kuwawezesha wanawake.